Mtazamaji, kama unavyoliona, hili ni zao la tangawizi ambalo tumelizoea kwenye chai, kwenye nyama, kwenye supu. Hili zao linatoka sana milimani kama Lushoto, Usambara, Upareni, lakini hata sehemu za Kilimanjaro nako inaweza kukua. Lakini kwa mara ya kwanza katika mkoa wa Pwani tumeanza kuzalisha tangawizi hapa hapa.
Ni kijiji cha Kitende mkoa wa Pwani na kutana na mpanzi wa zao la tangawizi Dr. Ephraim Masawe ambaye amejikita kutoa zaidi elimu juu ya kilimo pamoja na ufugaji. Hapa anatanabaisha juu ya upanzi wa zao la tangawizi katika maeneo ya Pwani na maeneo mengine kwa kutumia utaalamu, hivyo kuondoa ile zana kuwa upanzi wa zao la tangawizi hustawi vyema kwenye baadhi ya maeneo kama vile mkoa wa Kilimanjaro na Ruvuma.
Kwa nini tangawizi isipandwe mkoa wa Pwani? Kama mnavyoona hapa ni mkoa wa Pwani, Kibaha kwa Mfipa, eneo la Kitende, ni katika halmashauri ya Kibaha mjini, na nimeweza kupanda hii, lakini tofauti yangu na watu wengine ni kwamba hii nimepanda kwenye viroba vya sementi vya saruji ili tuone uoto wake ukoje. Umekubali vizuri, na kitu cha ajabu hii tangawizi haina magonjwa hatarishi wala wadudu hatarishi. Kwa hiyo ni tofauti na mimea mingine ambayo lazima ununue dawa kareti au ununue ivory, lakini kwa hii ni zao ambalo ni moja kwa moja kuanzia kupanda mpaka kuvuna. Na hili zao ni zao tofauti kwamba haliozi. Unaweza kuweka likakaa muda, unaweza kukausha likakaa muda, unaweza kulitwanga likawa unga likakaa muda. Kwa hiyo ni zao ambalo linampa mkulima urahisi wa kuweza kulihifadhi na kuweza kuuza kwa muda wowote ule.
Hata hivyo, Dr. Masawe hapa anatoa wito kwa wataalamu wa kilimo hususan mkoa wa Pwani kutilia mkazo kilimo cha tangawizi ili kuweza kuinua pato lao.
Mada yangu kubwa ni wagani wa kilimo wa mkoa huu wa Pwani waweze kuhamasisha wakulima wa mkoa huu wa Pwani kuweza kuzingatia kilimo cha tangawizi ili kuinua pato lao. Hiki kilimo ni rahisi. Kama umeshindwa kwenye korosho, umeshindwa kwenye muhogo, jitahidi kwenye hii, kwenye eneo dogo tu linakupa hela nyingi. Kwa mfano, mfuko mmoja hapa unaweza kupata mpaka kilo 1. Sasa hii mifuko iko 50. Kilo 50, mfuko kilo moja ya tangawizi ina range kutoka 2000 mpaka 4000. Kwa hiyo ni hela nzuri tu kwa mkulima, na ukizingatia haina mishughuliko mingi, kwa mfano palizi, uwekaji wa mbolea, hakuna. Huu udongo tu una favor na unazalisha tangawizi vizuri. Kwa hiyo sio wagani tu, hata viongozi wa mikoa, viongozi wa wilaya nao waje waone wenyewe, waanze kuzizalisha wenyewe katika mazingira yao nyumbani kwao, alafu ndio wahamasishe wengine.
Upanzi wa zao hili la tangawizi huchukua hadi miezi 6 kuvunwa na upatikanaji wake wa mbegu sio mgumu. Kwanza chukua tangawizi ambayo imekwisha kuvunwa, angalia sehemu inayoonyesha kuchipua, kisha itenganishe kwa vipande kulingana na machipukizi yake. Weka vipande hivyo vya tangawizi kwenye maji kwa muda wa masaa 3 mpaka 4 ili iweze kufyonza maji. Baada ya masaa 3 ama 4, chukua tangawizi yako tayari kwa kuiotesha. Hapa upanzi huu wa tangawizi unaweza kuoteshwa kwenye vitalu ama moja kwa moja shambani kulingana na mahitaji ya mkulima. Hakikisha udongo wako umechanganywa vizuri na mbolea ya wanyama iliyooza kama vile ng'ombe, nguruwe, mbuzi ama kuku. Kisha chukua kipande cha tangawizi na kukiotesha huku eneo linalotoa chipukizi likiwa linaangalia juu. Hakikisha pandikizi lako linaingia ardhini, kisha mwagilia maji ya kutosha. Baada ya majuma 4 utaanza kuona tangawizi yako ikichipua vyema, na baada ya majuma 10 tangawizi yako itakuwa imeota kwa futi 4.
Upanzi huu wa tangawizi huleta manufaa makubwa kwa mkulima, kwani zao hili la tangawizi halishambuliwi sana na magonjwa kama ilivyo kwa mazao mengine. Pamoja na faida lukuki inayopatikana kutokana na upanzi wa tangawizi, hapa Dr. Masawe anatanabaisha kitu pekee kinachoweza kufanya uzalishaji wa tangawizi kuwa mkubwa ni kuhakikisha kuwa kuna hamasa ya kutosha ili kuweza kuzalisha kwa wingi.
Kinachotakiwa ni uhamasishaji, promotion ya kulima hili zao. Mimi nashangaa kwa sababu hata vijana wanaozunguka zunguka huko barabarani na kukaa vijiweni na kucheza pool, wangekuja hapa wakajifunza mbinu za kulima hii, wangeinuka, wangebadilika maisha, kwa sababu wanasema maisha is a learning process, ni kujifunza tu mpaka mtu unakufa, ni kujifunza, kujifunza, kujifunza. Kwa hiyo si vibaya ukajifunza na vitu vya kuongezea uchumi.
Hata hivyo, kutokana na mahitaji makubwa ya tangawizi hapa nchini na nje ya nchi, jitihada zinaonekana kuzaa matunda juu ya upanzi huu wa tangawizi. Mbunge wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Anna Kilango Malecela, akiwa anachangia makadirio ya mapato na matumizi ya Wizara ya Kilimo, Mifugo na Uvuvi kwa mwaka wa fedha 2017-2018, anasema mfuko wa hifadhi ya jamii LAPF umeingia ubia na kiwanda cha Same Mashariki, hivyo kupanua kilimo cha tangawizi nchini Tanzania.
LPF kwa kuingia ubia na kiwanda kile cha Same Mashariki cha tangawizi cha miamba, inapanua kilimo cha tangawizi Tanzania, kwa sababu wakulima wa tangawizi wa nchi nzima watakuwa na uhakika wa kupata soko. Kiwanda kile kinajengwa na watu wenye uwezo wa kifedha, kinapanuliwa, lakini walima tangawizi wote wa nchi hii, walima tangawizi wa Madaba, walima tangawizi wa wilaya Same, walima tangawizi wa Kigoma, wote watakuwa wana mahala pa kuuza tangawizi. Pili, inatuweka kwenye nafasi nzuri ya sisi kuingia kwenye export. Mheshimiwa Naibu Spika, Nigeria wenyewe kupitia kiwanda chao cha Kaduna kinachoitwa Kachia wana export 9%, yani katika soko la dunia lile tangawizi iliyoko kwenye soko la dunia kuna 9% kutoka Kaduna, lakini kwa sababu wana kiwanda kikubwa cha tangawizi cha Kachia ambacho kiko Kaduna, kwenye state ya Kaduna, lakini wananchi wa Nigeria wanaolima tangawizi wote wanauzia pale, na kile kiwanda kina export 92% ya tangawizi ambayo inasindikwa pale. Kwa mimi nakiona kiwanda cha miamba hiki ambacho LAPF sasa inaoingia ubia pale, nakiona kama ni pacha wa hiki kiwanda cha Kaduna Nigeria. Kwa hiyo hapo lazima tukubali kwamba LAPF imemuunga mkono rais. Rais anazungumzia viwanda kwenye nchi hii, anachochea viwanda kwenye nchi hii. LAPF ilipokwenda ikaingia ubia na kile kiwanda cha tangawizi, imemuunga mkono rais. Na washukuru sana